Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi lenye kichwa Mwinue Yesu Juu. Hivyo hapo ulipo kaa usibanduke, ni kusihi tu makinika nasi hadi tamati. Naam, ikiwa ni Januari 19, somo linasema kielelezo kisicho na doa. Na tufumbe macho tupate kuomba. Asante Baba kwa upendo wako maishani mwetu. Tunajikabidhi kwako asubuhi hii, tembea nasi kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Kielelezo kisicho na doa. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye aliyejaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Utasoma katika kitabu cha Waibrania 4 mstari wa 15. Maisha ya Kristo yalikuwa yametengwa sana pale Nazareti kiasi cha dunia kutomjua yeye kama mwana wa Mungu, mkombozi wao. Alionekana kutokuwa zaidi ya mwana wa Yusufu na Mariamu. Maisha yake ya utotoni na ujanani yalikuwa ya kushangaza. Ukimya kulingana na tabia yake na utume wake uliotukuka yana somo lenye mafunzo kwa vijana wote. Utii wake mwaminifu kwa wazazi wake hadi alipofikia umri wa miaka 30 ni kielelezo cha kuigwa na vijana zaidi ya Yesu katika Gethsemane na katika Kalvari. Kamwe hatutahitajika kustahimili maumivu makali ya mwana wa Mungu aliyoyabeba kwa ajili ya ulimwengu wenye hatia, bali maisha yake ya kujisalimisha na utiifu wake aminifu kwa wazazi wake ni kielelezo kwa ajili ya watoto na vijana. Japokuwa kamwe hatuwezi kama ilivyokuwa kwa mkombozi kupata uzoefu wa maumivu makali ya Gethsemane au Kalvari, inawapasa waige maisha ya Kristo katika unyenyekevu, kujikana nafsi, kujitoa na katika watoto watiifu wenye uaminifu kwa wazazi wao. Bwana alikuwa amemfunulia Yohana kwamba Yesu angekuwa kati ya wale wataradhia ambao wangepokea ubatizo mikononi mwake na kwamba angempatia ishara maalum ambayo kwa hiyo angemjua mwana kondoo wa Mungu na kuitisha usikivu wa watu kwake kama Masihi aliyekuwa ametarajiwa kwa muda mrefu. Yohana alikuwa amesikia kuhusu tabia isiyo na waa na usafi usio na doa wa maisha ya Kristo na kwamba yeye alidai kuwa mwana wa Mungu. Alikuwa ametaarifiwa juu ya maswali na majibu yake ya hekima hekaluni ambayo yaliwashangaza madaktari. Alikuwa amesikiliza kugani kwa kijana huyu wa Galilaya akiwanyamazisha madaktari kwa mantiki yake yenye kina. Alifikiri kuwa huyu lazima alikuwa ndiye mwana wa Mungu, Masihi aliyeahidiwa. Mara jicho la utambuzi la Yohana lilipomwona Yesu, moyo wake uliamshwa kwa hisia ya kina sana. Alijua kwamba hakuwa kama mtu mwingine yeyote aliyepata kupokea huduma ile takatifu kutoka mikononi mwake. Yeye alikuwa na usadikisho wenye nguvu kwamba huyu alikuwa ndiye Kristo ambaye Musa na manabii walikuwa wameandika kumhusu. Moyo wake ulimwelekea Kristo kwa upendo wenye nguvu na kicho ambacho hakuwa amepata kukihisi kamwe. Anga hewa tu la kuwepo kwake lilikuwa takatifu na lililochochea hali ya kicho. Moyo wake ulikuwa haujawahi kusisimuliwa kwa hisia za namna hiyo kama ilivyokuwa sasa katika kuwepo kwa Kristo. Kristo alikuja kupata ubatizo, sio kwa ajili ya ungamo la dhambi, kwa ajili ya toba, kwani hakuwa na doa la dhambi. Kwa njia ya ukamilifu wa tabia yake, alikubalika kwa Baba kama mpatanishi kwa ajili ya mwanadamu mwenye dhambi. Kapteni wa wokovu wetu alikamilishwa kwa njia ya mateso, na kwa namna hiyo akafanywa afae kumsaidia mwanadamu aliyeanguka dhambini pale hasa alipohitaji msaada. Na hii utasoma katika Youth Instructor la Januari 1 mwaka 1874. Na huu ndo mwisho wa somo letu, ikiwa ni Januari 19. Somo linasema kielelezo kisicho na doa. Barikiwa nami mwaka 2025 katika masomo haya.